KTN News, Nairobi.
Na Rais William Ruto amekuwa mstari wa mbele kupigia debe umuhimu wa mafunzo ya ufundi na haja ya kujenga vyuo anuwai na vile vya ufundi ili kukabili hitaji kubwa la ujuzi na ajira kupitia kazi za mikono na ufundi. Katika kauli zake za hivi majuzi, Rais Ruto amekariri umuhimu wa teknolojia ya habari na mawasiliano ICT kuwa nguzo muhimu katika kukuza na kuimarisha uchumi na uzalishaji wa ajira kwa vijana. Shadrack Miti anaangazia jinsi mafunzo ya ufundi kupitia vyuo anuwai yanazidi kuwa jukwaa kuu la kuzalisha ajira na kukuza uchumi nchini.
Evans Mugendi ni mmoja wa wanafunzi katika chuo cha ufundi cha Mitunguu kilichoko eneo bunge la Imenti South. Alijiunga na chuo hiki mwezi Septemba mwaka 2023. Yeye ni miongoni mwa wanafunzi wanaosomea teknolojia ya habari na mawasiliano, yaani ICT, chuoni humo. Kwenye mwaka wa fedha wa 2022 na 2023, mbunge wa Imenti South Shadrack Mwiti alinunua kompyuta 50 kabla ya kuongeza kompyuta zingine 50 kwenye mwaka wa fedha wa 2023 na 2024 na kufikisha kompyuta 100. Juhudi hizi zimechochea kiu ya vijana kutoka eneo la Imenti kutaka kusomea ICT na taaluma zingine za ufundi.
Sisi wanafunzi inatusaidia kuearn some amount yenye inatusaidia kwa upkeep. Kama hapa Smart Lab tumefunguliwa every time. Ukiingia hapa naingia kwa account kama influencer, freelancer, ajira. Hizi zingine zinasaidia sana kama sisi mayouth. Unaingia unafanya biashara hivi na colleagues wenzako mna earn a lot.
We began the process of training students into online works, and not only students, this lab is open to the community around.
It is our constitutional responsibility as government to make sure that we not only make it possible for young people to acquire knowledge, education, skills, and competence. It is also our responsibility to make sure that the young people of Kenya have an opportunity to work.
Maabara hii ya kompyuta chuoni humo ipo wazi kwa jamii, kumaanisha wakazi wa eneo hili wana uhuru wa kufika hapa na kujifunza kuhusu teknolojia ya ICT na ajira kwa vijana. Baadhi ya wanafunzi wameripoti kujipa angalau $5 za Marekani kwa siku, ambazo ni sawa na shilingi 800 za Kenya.
Kama mimi nafanya kazi ya kudraw, kuedit picha hivi natumiwa na edit na hizi graphics, that means naweza earn per day at least even $5. Hiyo nikiconvert into Kenya shillings it is some money. Hiyo inanisaidia sana kwa upkeep.
Most of them have earned between $5, $20, and I have one evidence of a student who have earned up to 500 USD. This student is doing editing of website, freelancer photography.
We already have 120,000 young people monetizing their talent on the digital space.
Kuombe kama unaweza kufanya hii institution upgrading to a national polytechnic ili waweze kunini. Vile vile kwa sababu iko na watoto wengi, hii institution ina serve Meru na Tharaka, na hii institution iko kwa border ya Tharaka na South Imenti.
Mbunge wa eneo hili amekuwa akiendesha kampeni kuhusu manufaa ya ICT na nafasi za ajira zitokanazo na majukwaa ya dijitali na mfumo wa ICT kwa jumla. Na huku serikali ikiwa mbioni kutafuta ajira katika mataifa ya nje, wito umetolewa kwa vijana kuchangamkia zaidi mafunzo ya ICT na ufundi.
Tuna negotiate bilateral labor agreements. Tunataka wale vijana pia watatoka hapa Mitunguu, pia tuwapange waweze kufanya kazi hata nje ya Kenya. Tumekubaliana, tumepanga na Wamarekani, tumepanga na Wajerumani, tumepanga na Wafaransa, tumepanga na watu wa UAE kwamba vijana wa Kenya wanaweza kutoka hapa waende na skills zao, wawe ni mechanical operators, wawe ni wale wanafanya nursing, wale wanafanya clinical officers, waende wafanye kazi nje, watuletee madola, tuendeshe taifa letu la Kenya.
Na yote hayo yakipangwa, Mugendi ni mwingi wa matumaini kuwa mafunzo ya ICT anayopokea chuoni humu yatamweka kwenye nafasi nzuri ya kuajiriwa au kujiajiri. Shadrack Miti, KTN News.
Haya, mtazamaji, kufikia